Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi ndugu zangu wa Ustadh Shafii Online TV, leo tupo katika ziara yetu ya kidawa katika mji wa Iringa. Tuna kama siku ya pili, ya tatu, ya nne tukiwa katika maeneo haya katika mwendelezo wa dawa vijijini, na nipo na wahadhiri wenzangu ambao nimefatana nao magwiji katika mihadhara hii wakiwa wametembelea maeneo mbalimbali ya dunia hii, lakini kwa sasa kwa kipindi hiki tuko Iringa. Kutoka Iringa tutakwenda Mbeya, tukitoka Mbeya tutakwenda Songea. Nimefatana na wahadhiri ndugu yangu Ibrahim Bakozi, naye hapa, lakini kushotoni kwangu naye Ustadh Shabani Muhoro. Wote tupo katika maeneo ya mji wa Iringa tukitangaza kalimatu ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Leo tupo hapa katika maeneo fulani tunajadili mawili matatu, lakini moja ambalo tunakwenda kulijadili hasa ni lile ambalo linaonekana limekuwa gumzo kwa wasiokuwa Waislamu wakidhani na kudai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutabiriwa ndani ya vitabu vya kale, kwa maana Torati, Zaburi na Injili, au kwa Kiswahili kizuri chenye kufahamika tunaweza kusema kitabu cha Biblia. Leo ndio kwa dakika 10-15 tutaangalia, je, Mtume Muhammad yupo ndani ya Biblia, na kama yupo ametajwa kwa dalili zipi? Lakini cha kwanza nitampa Ustaz Ibrahim Bakozi ili aweze kutoa salamu, kisha nitampa Shabani Muhoro, kisha tutatumbukia katika mada. Karibu Sheikh Ibrahim.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Inshallah, kama alivyosema Ustadh Shafi, tuko hapa, ni vyema tukafuatilia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho inshallah. Nianze kwa kuwasalamu, salamu ya Mungu inshallah, kama nilivyofanya. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa twende kwa Sheikh Shabani Muhoro naye atupe salamu, kisha tutumbukie katika mada.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika katika mkoa huu wa Iringa, lakini pia tupo katika majukumu yetu ya kidawa katika mikoa mbalimbali ambayo tunazunguka, lakini kubwa zaidi ni kwamba leo tumeona kwa nafasi hii tupumzike kidogo sehemu hapa na tuweze angalau kuongea mawili matatu na tuweze kushare na ndugu zetu mambo yanayohusu mambo ya kiroho, na Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza katika hilo inshallah.
Shukran sana. Mada ya leo ndugu zangu, nataka tujue, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa katika kitabu kinachoitwa Biblia? Yani je, Mtume Muhammad alitabiriwa katika kitabu kinachoitwa Biblia? Sijui nianze upande gani ili twende kwa sawa. Sheikh Ibrahim Bakoz, je, mtume ndani ya Bible yupo?
Nirudie tena kuwasalimu salamu ya Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali ambalo Ustadh Shafi ameliuliza, mtume ndani ya Biblia ametabiriwa, akimaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijajibu swali lake kwamba ametabiriwa au hakutabiriwa, nianze kwa kuwakumbusha watu kwamba ameuliza mtume ndani ya Biblia ametabiriwa. Kwanza nianze, tunaposema ndani ya Biblia tunamaanisha huu mkusanyiko wa hivi vitabu kwa sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajateremsha kitabu kama kitabu kinachoitwa Biblia, isipokuwa Mwenyezi Mungu ameteremsha Taurat, Zabur, Injil, Qur'ani. Hivi ni vitabu vinne vya Mwenyezi Mungu, na zile ziko zile suhufi za Ibrahim wa Musa pia ziko. Sasa katika hivi vitabu vikakusanywa na baadhi ya watu, vile vilivyoandikwa vikaitwa Taurati, wengine wakaita Injili, wengine wakaita Zaburi, wakavikusanya kwa pamoja wakasema hii ni Biblia, kwa maana ya mkusanyiko wa vitabu, au kwa Kigiriki wanaita Biblos, mkusanyiko wa vitabu, au Kiingereza wanaita Bible. Sasa ndio tunaita Biblia. Je, ndani ya hivyo vitabu, kwa maana ndani ya Taurati, ndani ya Zaburi, ndani ya Injili, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa? Nianze kwa kujibu swali, ametabiriwa.
Asante sana Sheikh Ibrahim, ametuambia kwamba mtume ametabiriwa. Sasa tunataka tuone utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya kitabu hiko ambacho kimekusanywa kinaitwa Biblia. Tunataka tuone utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya Biblia. Tunaanzia wapi?
Ndani ya Biblia ziko pahala pengi ambapo ametabiriwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijaenda moja kwa moja, kuna vitu fulani vya kibishara. Kwa mfano, kwanza watu wakumbuke historia ya uandishi wa Biblia imekuwa na mabadiliko mengi. Yaani mfano, hichi kitabu ambacho mnachoona Biblia hichi kimekuwa kikifanyiwa marekebisho au kubadilishwa kwa zaidi ya mara 1000. Yaani kumekuwa na ubadilishaji wa kila siku. Yaani kwamba watu wanakaa baada ya miaka fulani wanapitia tena, wanabadilisha, wanabadilisha. Yaani kumekuwa na hiyo tabia. Lakini hata juu ya huo ubadilishaji wote, bado kuna maandiko unayaona moja kwa moja yanalenga utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, andiko la kwanza kabisa ambalo unaweza kulianzia ni andiko la Kumbukumbu la Taurati, wanaita Deuteronomy, Kumbukumbu la Taurati 18 mstari wa 18.
18:18 nasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Na Maalim Shafi, mwalimu wangu, katika andiko hili lina vitu vya kuzingatia. Kuna mambo kama matano ambayo ndugu msikilizaji yamo kwenye andiko hili. Andiko hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hapo kumwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, I will send a prophet from among the brethren. Mimi nitamtuma nabii miongoni au kutokana na ndugu zao, like unto thee, mfano wako wewe Musa. And I will put my words in his mouth, na nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii. And he shall speak all I shall commanded him, na huyo nabii atazungumza yote nitakayo mwamrisha. Sasa ukiangalia kwenye ile andiko kuna vitu kama vitano. Kitu cha kwanza, Mungu ameahidi nabii atakayetumwa kwanza atakuwa miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli, sio Muisraeli, ndugu za wana wa Israeli. Lakini jambo la pili kwenye ile andiko, nabii atakayetumwa atakuwa mfano wa Musa. Lazima huyo nabii awe mfano wa Musa. Jambo la tatu katika andiko hilo, Mungu anasema huyo nabii Mungu atamwekea maneno katika kinywa cha huyo nabii. Jambo la nne, nabii huyo atazungumza yote atakayoamriwa na Mungu. Na Mungu anamaliza chini anasema asipozungumza yale ambayo Mungu amemwamrisha atamkatilia mbali. Sasa ili uweze kujua andiko hili linamhusu nabii nani, ni lazima haya mambo matano ambayo yametajwa kwenye andiko hili yaende kwa yule nabii, yani yaambatane na huyo nabii. Sifa za huyo nabii tunazipima kwenye hayo mambo matano. Swali la kwanza, Maalim Shafi, unatakiwa uangalie kwa mujibu wa ile andiko, je, nabii ambaye anatokana ni ndugu, atatoka katika ndugu za Waisraeli ni nani? Hili ndio swali la kwanza, kwa sababu Mungu anasema huyo nabii atakuwa miongoni mwa ndugu zao. Huyo ndugu zao kina nani? Wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli wamezaliwa, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili kimaagano kwa mujibu wa Galatia 4:21 sehemu ya kwanza. Ukisoma Galatia 4:11 inasema maagano ni mawili, moja ni Isaka na moja ni Ishmaeli. Isaka amefananishwa na Yerusalemu na Ishmaeli amefananishwa na mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo utaona haya maagano mawili ambayo ndio yametambuliwa kwa mujibu wa maandiko, moja linatoka mlima Sinai na lingine linatoka Jerusalemu. Sasa haya maagano mawili, hawa ndio ndugu wawili. Kwa hiyo watoto wa Ishmaeli na watoto wa Isaka. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 12, Mwenyezi Mungu pale anaeleza, akieleza sifa za Ishmaeli. Mungu anasema Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Ndugu zake Ishmaeli ni kina nani? Ni watoto wote, ni kina Isaka. Sasa wao kina Isaka ndio wanapatikana kina Yakobo, ndio wanapatikana wana wa Israeli. Sasa Ishmaeli atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Kwa hiyo kumbe ndugu za wana wa Ishmaeli, ndugu za kina Isaka ni watoto wa Ishmaeli. Na unaposoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepatikana kutokana na kizazi cha nani? Cha Ishmaeli.
Na Mungu kule katika Kumbukumbu la Taurati anasema nabii huyo atakuwa ni miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli. Kwa hiyo sifa ya kwanza moja kwa moja unaiona inakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa namba moja. Lakini sifa namba mbili, ukienda pia ukaangalia andiko linasema nabii huyo atakuwa mfano wa Musa. Mfano wa Musa, tunamwangalia Musa. Ukimwangalia Musa ameanza kupewa utume kwa maana ya kufanya kazi ya Mungu akiwa na umri wa miaka 40. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile amefanya kazi ya Mungu, anaanza kupewa kazi ya Mungu akiwa na umri wa miaka 40. Kwa sababu mfano unaozungumzwa hapa sio mfano wa unene, sio mfano wa rangi, ni mfano wa kiunabii, kwamba unabii wa Musa utafanana na unabii wa huyo mtume atakayekuja. Sasa ukiangalia nani unabii wake unafanana, tunamwangalia Musa. Unaanza kumwangalia Musa kwani kupewa huo utume wenyewe. Amepewa utume akiwa na umri wa miaka hiyo 40. Na unakuja Bwana Mtume Muhammad pia amefanya kazi akiwa na umri wa miaka 40. Lakini usiishie hapo. Unaenda kumwangalia Musa amepewa nini? Musa alipewa Taurati. Taurati maana yake ni amri, sheria na hukumu. Maana yake vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa amri, sheria na hukumu, Al-Qur'an. Ukisoma kwenye Qur'ani kuna vitu ambavyo unaweza kuviona. Kwa mfano, Musa aliruhusu ndoa ya wake wengi. Na ukisoma Mtume Muhammad pia ameruhusu ndoa ya wake wengi. Musa aliruhusu kutoa talaka. Na ukisoma habari za Mtume Muhammad pia aliruhusu kutoa talaka. Mtume Muhammad alisema wazinifu wakikamatwa wapigwe nini? Mawe. Kama wazinifu wale ambao wako katika ndoa wapigwe mawe. Na Musa pia alitoa hiyo hukumu ya wazinifu kupigwa mawe. Ukiangalia hukumu za wezi kukatwa mikono. Kwa hiyo ukiangalia sheria za Mtume Muhammad na sheria za Musa kwa 80% zinafanana. Na nabii ule katika Kumbukumbu la Taurati Mungu anasema nabii huyo atakuwa mfano wa Musa. Na hata ukienda katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema nafikiri ni sura ya 16 ya 75 au 75:16, Mungu anasema tumewaleteni mtume mfano wa Musa. Ukisoma kwenye Qur'ani. Hebu tuangalie aya ni kati ya 76:15 au hebu tuisome 73:15, hebu isome.
Baada billahi minashaitani rajim. Hakika sisi tumemtuma kwenu mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni.
Na unaona Mungu anasema, anawaambia sasa Waislamu, anawaambia watu wote kwamba tumemleta mtume kwenu, anawaambia wanadamu kama tulivyomleta mtume kwa Firauni. Mtume aliyepelekwa kwa Firauni ni nani? Ni Musa. Kwa hiyo Mungu anatuambia tulivyomleta Muhammad tumemleta vile vile, anafanana kama tulivyopeleka mtume kwa nani? Kwa Firauni. Kwa hiyo unakuta mtume mfano wa Musa ni Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe mtume anayefanana na Musa ni Mtume Muhammad. Hakuna mtume yoyote ukisoma kwenye historia utaona anafanana na Musa zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu ameahidi kwamba mtume huyo atakayekuja atakuwa ni mfano wa nani? Wa Musa. Lakini hata ukienda pia katika hilo andiko pia Mungu anaendelea mbele, anasema kwamba huyo nabii atawaambia yote nitakayo muamuru, hatosema kwa kupenda kwake. Kwa hiyo kumbe hata nabii mwenyewe Mungu anasema atasema yale ambayo Mungu atafanya nini? Atamwamuru. Ukisoma Qur'ani sura ya 53 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anaeleza vile vile kwamba haya anayowaambieni huyu Mtume Muhammad asemi kwa nafsi yake, bali ni maamrisho aloamrishwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ndio maana hata kuna maneno ambayo Mtume Muhammad kama yanamsema yeye mwenyewe, sawa, hata kama yanamsema mwenyewe lazima ayaseme. Kwa sababu gani? Akiacha kuyasema Mwenyezi Mungu atamwadhibu. Ukisoma kwenye lile andiko la Kumbukumbu linamalizia mwisho linasema kama huyo nabii atasema maneno yake mwenyewe tutamkatilia mbali. Na ukisema kwenye Qur'ani pia Mungu anamwambia Muhammad, kama Muhammad angelisema maneno yake kwa kupenda kwake mwenyewe tungemkatilia mishipa ya shingo lake. Naam, kwa tungemkata mishipa ya shingo lake. Na kule kwenye Kumbukumbu la Taurati inasema vile vile kwamba huyo nabii kama atasema kwa shauri lake mwenyewe tutamkatilia mbali. Kwa hiyo ukisoma lile andiko la Kumbukumbu la Taurati na ukawa unazichambua sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona moja kwa moja andiko hili linamhusu Mtume Muhammad. Ukimchukua Yesu kamuingiza kwenye andiko hilo, wako ambao wanasemaga ni Yesu, lakini ukimuingiza Yesu kwenye andiko hilo Afiti kabisa. Kwa sababu gani? Ukichukua hayo mambo matano yaliyotajwa kwenye hilo andiko hayafanani na Yesu hata mara moja. Lakini hayo mambo matano yote ambayo yametajwa kwenye hilo andiko yanafanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Maalim Shafi, hili ni andiko la kwanza tu kwa kuanzia, lakini kwa sababu bado tunaendelea tutaweza kuonesha maandiko mengi sana ambayo yanaonesha utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huu ndio utabiri wa 18:18 Kumbukumbu la Taurati, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo hapa kinachozungumzwa sio miongoni mwa ndugu zako, kuna neno zako na zao. Musa ni mwana wa Israeli. Ingekuwa nabii anatoka katika Israeli, ingekuwa ndugu zako. Lakini kuwakusanye wale wana wa Israeli wote waeke sehemu moja, alafu waambie nyinyi kutokana na ndugu zenu ndio atatoka nabii.
Zenu nabii,
Kwa maana sio katika wale wa Israeli.
sio kutokana na nyinyi.
Sasa hawa wana wa Israeli ukitaka kuwatafuta ndugu zao ndo unarudi kule kwa Ismaili na Ishaka. Kutoka kwa Ishaka manake wametoka Bani Israeli. Kutoka kwa Ismaili wametoka Waarabu. Kwa hiyo watoto wa Ismaili wakitaka kuwatafuta ndugu zao wana wa Israeli, watoto wa Ishaka. Na watoto wa Ishaka wakiwatafuta ndugu zao ni wana wa Ismaili ambao ni nani sasa? Waarabu. Kwa hiyo kwa vyovyote unabii huo unatoka kwa wana wa Israeli, ndugu zao wanakuwa ni Waarabu. Ni hakika Sheikh Muhoro?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri aliyezungumza Alhabibi Ustadh Ibrahim Bakonzi ni mambo ya msingi na utabiri wa Nabii Muhammad S.A.W kwenye Biblia sana. Miongoni mwa haya ambayo Sheikh Bakonzi amezungumzia kwa 18:18 ni kitu ambacho kipo na ndio usahihi vile ulivyo, kwa sababu neno limetoka katika lugha za Kiingereza. Biblia ni brethren. Brethren manake ni family brothers. Sababu hizi Biblia zina asili yake. Kwa hiyo hata wale walikuwa na tafsiri Biblia walikuwa na tafsiri kitu ambacho kilicho sahihi kabisa, wanakiona kwamba hiki ndio kina tafsirika. Kwa hiyo kuhusiana na alivyozungumza Al-Habibi Ustadh Bakonzi ni sahihi kabisa, Ustadh Shafi, hilo wala halina upinzani. The word brethren according to English language is family brothers. Unaona vizuri eh? Ni ndugu ambao wa kifamilia. Kwa hiyo hili jambo ambalo lipo wazi. Labda mimi Ustadh Shafi, kabla kuna kitu ningependa pia niongezee kama utaniruhusu mwenyekiti wa jambo.
Sawa, tuendelee.
Unajua hili jambo limekuwa tatizo kubwa sana kwa Wakristo na hasa Wakristo ndugu zetu, jirani zetu, kwamba inapofika mahala kwamba sisi Waislamu tukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam katabiriwa na kile kitabu katika vitabu vile vya Biblia, basi kuna kila mmoja anakuwa anasema lake, lakini mwisho wa siku wao huwa wanasimama tu na kauli moja tu ya kusema kwamba tuonesheni jina la Muhammad. Hili ndio jambo ambalo wao wanalikalia. Lakini tunapozungumzia prophecy, utabiri unaweza ukaja katika aina tofauti tofauti. Waweza kuja utabiri kupitia eneo, Mungu akatabiri eneo fulani atakuja nabii. Utabiri unaweza ukaja kupitia kabila fulani, kwamba katika kabila fulani Mungu ataleta mtu fulani, yani nabii fulani au mtawala fulani. Lakini pia utabiri unaweza ukaja katika lugha, kwamba katika watu wa lugha fulani Mungu ataleta nabii katika wale watu. Na haya maandiko yako wazi kabisa. Lakini mwisho kabisa ukoo, unaweza hata ukoo fulani ambao ukawa Mungu ameutaja kwamba ukoo fulani unaweza kuwa nabii. Kwa sababu ukiangalia hizi vitabu zinavyokwenda kuhusiana na utabiri hizi, hata ukiangalia hizi andiko mbili zinazofanana katika Biblia, ukiangalia Mika 5:2, ukiangalia Mathayo 2:7, Mathayo 2:6, 6, 7, zote zinaelekeza kuna takriban mambo ya aina nne pale yamezungumziwa. Lakini mimi kwa siku ya leo Ustadh Shafi, kwa kuwa ndo siku ya kwanza nimepata fursa hii kuja kujadili jambo hili, mimi ningependa kwanza tumchambue Mungu mwenyewe kwanza, kwa sababu mwelekeo wa Mwenyezi Mungu ndio unaweza kutuelekeza ya kwamba basi nabii anaweza akapatikana mahali fulani. Kwa mfano Ustadh Ibrahim yeye amezungumzia kuhusu 18:18. Sawa eh? 18:18 imezungumzia nabii atakayekuja, lakini kabla huyu nabii kuja pale lazima kuna mpango Mungu alishaupanga yeye Mungu kama yeye katika utaratibu wa kazi zake, kwa sababu nabii ni wa mwisho. Lakini kwanza lazima Mungu mwenyewe tumwangalie alipanga vipi. Tunafahamu ya kwamba hebu nisome kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura 33. Alafu anzia mstari wa kwanza pale. Nafikiri pale tunaweza tukapata picha fulani ambayo inaweza katuelekeza kujua kwamba tunapomzungumzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukurupuki. Aya ya kwanza mpaka ya tatu.
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtumishi wa Mungu aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akaondokea kutoka Seiri. Aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribath Kadesh. Upande wake wa kuume palikuwa na sheria moto moto kwao.
Ili andiko unapoliangalia kwa wasomi ndugu zetu wanaosoma Biblia, bila kuwa bias, bila kuwa mtu ambaye unaegemea upande fulani, ule wa uhaki tu ukiangalia hapa kuna vitu vya msingi sana Musa alivizungumza. The Lord came and anasema this is the blessings of Moses that he has blessed the children of Israel before he died. Manake kwamba hii ndo baraka ya Musa ambaye alikuwa amebariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Sasa Musa kuna baraka aliyoibariki. Baraka hii kuna maneno Mungu Musa aliyasema. Maneno yale yanasema Mungu alikuja kutoka Sinai, akaondokea kutoka Seiri. Alafu kisha baada ya kuondokea Seiri, Mungu aliangaza macho yake katika kilima cha Parani. Pale Parani, mnapata vizuri bwana, alikuja mtu anaitwa Meribathi Kadeshi. Na huyu Meribathi Kadeshi alikuwa na sheria moto moto kwao. Kuna vitu vingapi hapo Ustadh Shafi na Ustadh Bakonzi? Vitu vitatu. Cha kwanza, hapa tunazungumzia Mungu mwenyewe kwanza. Umenipata vizuri? Huyo Mungu, sababu ili umtafute mtume lazima umtafute Mungu mwenyewe kwanza. Yeye mwenyewe aliweka utaratibu gani? Na utaratibu lazima tunaangalia kwa Musa, sababu Musa ndio mwenye Taurati. Ndio kitabu ambacho kilichokuwa kimebeba sheria, amri na hukumu na taratibu za kuonyesha manabii wengine ambao watakuja baada yake vile mambo yatakuwa. The Lord came from Sinai and dawned from Seir. And he came. Mnipata vizuri bwana. Katika Biblia hizi kuna Biblia ambazo zimesema ya kwamba hii imesema Meribathi Kadesh. Meribathi Kadesh katika Biblia ya Kiingereza kama unaposoma the NIV, New International Version, ama the King James Version, au ile ambayo inajulikana kama Revised Standard Version, ama au ukasoma the Wycliffe Bible Commentary, the Expositor's Bible Commentaries. Hizi ni vitabu ambavyo vipo vinaelekeza kwamba ile Meribathi Kadesh wametafsiri kwamba and he came with 10,000 of his saints. Unanipata vizuri eh? 10,000 of his saints, kwamba Mungu alitoka Sinai. Sinai tunafahamu ya kwamba ndipo ilipoteremka amri 10 za Mungu na Taurati. Sawa? Ndo Musa tunazungumzia. Seiri ni milima Mizaituni. Na tunafahamu na milima Mizaituni ndio kule anapopatikana Jesus the Messiah. Ukiangalia Biblia yote utaona ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri mchana sokoni, jioni yuko kwenye milima Mizaituni. Hata ukisoma Mathayo 26:39 ile inasema kwamba and he went a little farther and fell on with his face to the ground and prayed saying, Oh my father, if it be possible, let this cup pass from me. Ukisoma 36 pale juu 36 utaona ya kwamba hata Yesu alichukua wanafunzi wake walikuwa na milima Mizaituni. Kwa hiyo Musa anazungumza maneno akielekezwa na Mungu kwamba Mungu mwenyewe anaonekana katoka Sinai kwa Musa, Seiri milima Mizaituni kwa Jesus. Kisha Mungu huyo anaonekana tena, anaonekana macho yake Mungu anaelekeza katika mlima wa Parani. Kule Parani kule tunaambiwa kuna mtu anakuja na sheria tena, sema kwamba and he came with 10,000 of his saints, kwamba huyu anayeonekana Parani Meribath Kadeshi anakuja na watakatifu 10,000. Unaona maneno Ustadh Shafi? Hapa tunaongea kuhusu habari ya nani ujue? Mungu mwenyewe jinsi anavyoelekea, anavyohamisha taratibu zake.
Na hapo waelewe Mungu kuja kwake sio kwamba
Ili sio kuja wanaelewa Wakristo.
mtu anaweza kuelewa kwamba Mungu ndo anakuja sasa.
Maana yake miguu hapana.
Yaani kuja zile sheria zake na
Taratibu zake na utume zake. Kwa hiyo kaonekana kule Sinai, kisha Mungu kaonekana tena Seiri, mwisho Mungu anaonekana Parani. Sasa ili upapate Parani lazima uangalie maandiko yafuatayo. Andiko la kwanza. Parani tunaipataje? Tunaipata 21:20 kitabu cha Mwanzo. Kwanza tuiangalie hiyo. Alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye andiko fulani ambalo litaweka wazi kabisa kujua kwamba huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu anashuka katika taratibu hizo. Kwanza tunaangalia hapo 21:20 Mwanzo.
21:20 Mwanzo. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Akakaa katika jangwa la Parani.
Kwanza tusimame kidogo kwanza hapa. Hapa tunapata kwamba mtoto ambaye alikaa Parani ni Ismail. Sawa eh? Ismaili ndio aliyokaa wapi? Parani. Naomba tuelewane vizuri ndugu zetu wapenzi watazamaji na ambao mnatufuatilia katika kipindi chetu. Mtoto aliyekaa Parani ni Ismail. Na kule Musa alisema kwamba Mungu ataangaza kwenye kilima cha Parani baada ya kutoka huku Sinai. Atapita Seiri, alafu kisha Mungu atakwenda kuangaza, anaangaza kwenye kilima cha nini? Cha Parani. Kule Parani tunaambiwa ya kwamba kule aliyokaa Parani ni nani? Ni Ishmaeli. Sasa bado hatujajua, bado lazima Biblia tueleze vizuri kwamba kule Parani kule kunafanyika nini. Habakuki 3:3 kwanza. Habakuki sura ya 3 mstari wa 3, alafu tutarudi kuja kumalizia na andiko moja hivi, alafu kisha tumalizie tufunikie kule.
Hapo tumeshika neno Parani.
Parani amekaa Ishmaeli. Tunachokishika hapo kwamba
Ambapo andiko la kwanza kule kwenye Kumbukumbu inaonyesha Mungu atatoka atakwenda Seiri, kisha anakwenda ambako Parani tumemkuta anakaa nani?
sawa sawa Sinai, alafu na Parani Ishmaeli. Asante.
Habakuki 3:3.
Sawa
Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu, kutoka mlima Parani.
sawa, asante.
Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake.
Sawa, endelea.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru bavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake.
Asante. Sawa, asante.
Mbele zake alikwenda tauni, na makaa ya moto yakatoka miguuni pake.
Sawa, safi,
Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama, akawastusha mataifa, na milima ya zamani ikatawanyika, vilima vya kale vikainama.
sawa, ndio, asante. Na ile kainama, asante,
Miendo yake ilikuwa kama siku za kale.
asante. Naomba kwanza tuelewane ndugu zetu. Hapa tunaona ya kwamba andiko linasema Mungu alikuja kutoka Temani. Nukta ya kwanza, kumbuka ya kwamba kaonekana Sinai, kapita Seiri, kisha Mungu kaangaza kule katika kisha Musa akasema bila kupita Seiri, akaonekana kuna mtu anakuja anaitwa Meribathi Kadesh, ambaye katika Biblia ya Kiingereza inasema kwamba and he came with 10,000 of his saints. Huyu alionekana amekuja na watakatifu 10,000. Yaani baada ya kutoka Sinai, Seiri, kisha anaonekana kuna mtakatifu anayekuja na watakatifu 10,000. Sasa hawa watakatifu wanaonekana kwa mujibu wa kitabu hichi ni kwamba wanatoka wapi? Katika mlima Parani ambapo Mungu mwenyewe ndipo anapoonekana. Sasa hapa andiko inasema kwamba Mungu alikuja kutoka Temani. Tutaangalia hiyo nukta hapo. Yeye aliye mtakatifu kutoka mlima wa Parani. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu na utukufu wake umeonekana katika mlima wa Parani. Lakini hiyo Parani yenyewe inatoka kwa Tema.
Na Parani ndipo alipoonekana yule mtoto Ismaili.
Alipo asante. Sasa wewe
Na Tema ni nani?
tunakuja huko sasa. Sasa manake Parani ndipo alipoonekana yule mtoto nani? Ismaili. Kwa hiyo
Ambaye ndio Ismaili sasa ndio kizazi kilichokuja kumtoa nani?
watasema wao wenyewe, wao watazamaji ndugu zetu watafahamu. Tunajua mambo sio mambo ya kuyalazimisha. Kwa mtu ambaye understandable, mtu ambaye amekaa kutaka kuelewa ataelewa tunamaanisha nini. Kwa hiyo tunakuta moja kwa moja ya kwamba Mungu alionekana hapa katika mlima wa Parani. Na pale tunaambiwa kwamba Mungu alionekana katika mlima wa Parani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima, utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni kwake.
Sasa pamoja
Unaona maneno eh? Alikuwa na mishale ya nuru. Ukisoma Qur'ani sura ya 5 utaambiwa Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja yeye kama nuru. Umenipata vizuri bana eh? Na ukisoma sura 21 aya 107 ndio ile Mungu anasema and we have not sent you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but to be a universal mercy. Umenielewa vizuri bana, to all mankind. Unaona vizuri, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kama nuru katika hii dunia. Na kule nasema kwamba huyu anaonekana Parani, utukufu wake katika bavu zake imetoka mishale ya nuru, lakini pamoja kwamba mishale ya nuru, ana nuru, lakini alikuwa na sheria moto moto. Nukta hiyo sasa. Alikuwa na sheria moto moto. Huyu ambaye anaonekana katika mlima wa Parani. Na tumepata ya kwamba hapa katika mlima wa Parani hapa tunaenda kutafuta sasa. Tunaambia kwamba ni kwa Tema. Tema ni nani? Lazima tuiangalie Mwanzo 25:12, alafu turudi pale tupige kwenye kitabu cha Galatia pale. Tuweke sawa hizo habari.
Mwanzo.
25:12.
Mambo mazuri yanakwenda vizuri kabisa. Mwanzo 25:12.
Naam.
Hivi ndivyo vizazi vya Ishmaeli mwana wa Ibrahimu, ambaye Hajiri Misri mjakazi wa Sara alimzalia Ibrahimu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Sawa.
Mzaliwa wa kwanza Ishmaeli ni Nebayoth, na Kedari, na Abdel, na Mibsam, na Mishima, na Duma, na Masa, na Hadadi, na Tema.
Sawa. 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 Ehe. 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 Unaona maneno hayo? Kwa hiyo Tema tunampata kwa mujibu wa maandiko ni mtoto wa Ishmael.
Mtoto wa mwisho.
Unaona vizuri bwana, Tema ni mtoto wa Ishmael. Katika watoto 12 wa Ishmael tunaambiwa mtoto wake mmoja anaitwa Tema. Kumbuka kule nasema Mungu alikuja kutoka Temani.
Unajua darasa kubwa sana hili.
Ndio maana kama lazima lijawe vipindi liwe linaenda, tunaenda kidogo kidogo, angalau watu wasiwe nachoka, lakini tunafahamu ya kwamba watu watafahamu tu. Tunapozungumza kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna ushahidi mwingi sana wa kuthibitisha Muhammad kaja ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Mungu alikuja kutoka Temani. Temani maana yake katika kutoka kwa Tema. Tema ni mtoto wa Ishmaeli. Na Ishmaeli baba mtu aliishi Parani. Sasa Parani tunaambiwa kwamba Ishmaeli alikuwa na vizazi vyake. Kwa maana yake vile vizazi vilikwenda kujenga katika maeneo tofauti tofauti, kila mmoja katika, lakini ndani ya nini? Ndani ya Parani ile inazunguka ile Parani. Sawa sawa eh? Kama vile sasa hivi zamani ilikuwa inaitwa Al-Hindi. Unaposema Al-Hindi zamani ma Sri Lanka, India yenyewe hiyo, ukienda sijui wapi Mapakistani, manani, zote zile zilikuwa zinaitwa Al-Hindi. Lakini baadaye vija kugawanyishwa ndio hii ndio Sri Lanka, hii ndio nani. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wamejenga masehemu zao. Sasa huyu Tema huyu sasa tunaambiwa pale nyumbani kwa Tema ndipo alipoonekana Mungu. Sasa Tema tunampataje Ustadhi Shafi? Na pale Mungu kaonekana katika utaratibu upi? Lazima tusome Isaya 21:13.
Isaya 21 mstari wa 13.
Wa 13. Sasa hiyo ndio itaweka wazi kabisa hapa mambo tuna kumchambua yule Tema, tunampataje yule Tema yule.
Yaani Tema sasa tunampataje?
Unaona maneno 21:13 kitabu cha Isaya. Naam.
Isaya 21:13 inasema, ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Sawa? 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 Asante. Tema. Naomba hiyo mic.
Maana yake watu wanakwenda kwa Tema.
Umeona vizuri mambo yanavyokwenda? Kwamba tunaambiwa kwamba kumbe ile tunapozungumzia Parani tunazungumzia Arabuni. Na tunapozungumzia Arabuni tunazungumzia mji wa Tema. Na hapa tunaambiwa kuna misafara inaitwa misafara ya Wadedani. Mnapata vizuri bwana? Wale wenyeji wa nchi ya Tema ambao pale Arabuni nyumbani kwa Tema wanaambiwa nendeni mkawapokee wale watu ambao wa misafara wa Dedani ambao wanaokuja kwenu. Sasa hawa misafara hii, hawa watu wa Tema wanaelekezwa kwamba kawapokeeni wale wanaokimbia. Wanakimbia juu ya nini? Kuna kitu pale hujakimaliza sasa, Shafi, kiendelee pale chini kidogo hapo hapo tu. Wanakimbia nini hawa watu? Alafu wanaambiwa hawa watu hawapokee.
Nendeni mkawalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya panga, upanga uliofutwa na upinde uliopindwa, na mbele za ukali wa vita.
Sawa. Asante. Iliyo safi kabisa. Unaona maneno yale lete maiki. Hao wenyeji wa mji wa Tema hao wanaambiwa nendeni mkawapokee wale misafara wa Dedani, wenzao wanakimbia kwa kutaka kuuawa. Na sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukimbia Makka kwenda Madina, mnapata vizuri bwana, alikimbia Mtume baada ya majamaa kuvamia nyumbani kwake na mapanga na mavisu na miupinde na kila aina ya silaha.
Walipoungana kwa ajili kutaka kumuua Mtume.
Ndipo asante, walipoungana wale majamaa wale makabila yale yote kutaka kumuua Nabii Muhammad sallama, Mtume akaambiwa bwana fanya nini? Kimbia. Akakimbia wapi? Akakimbia katika mji wa Madina. Tutaangalia kwenye maandiko katika kipindi chetu cha pili. Hii Tema, huu mji huu ambao mji wa Tema huu zamani ulikuwa unaitwa Yadhribu. Ndani ya Biblia humu ulikuwa unaitwa Yadhribu, na Yadhribu ndio jina la mji wa Madina zamani. Kabla ya kuitwa Madina ulikuwa unaitwa Yadhribu. Kwa hiyo unakuta ya kwamba sasa hapa kuna kitu imesema ufunuo juu ya nini? Ya Arabuni. Sasa tunasimama kwenye hiyo nukta kwanza. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni sauti ya maneno ya Mwenyezi Mungu yanayoletwa kwa mtume wa kibinadamu yanayoongozwa na Roho Mtakatifu.